Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jeshi la polisi mkoani Manyara limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 23 wa makosa mbalimbali ikiwemo kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi kilo 9, lita 920 za gongo na mitambo ya kutengenezea pombe hiyo pamoja na vifaa vingine kama vile TV, godoro pamoja na simu za mkononi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara George Katabazi anaeleza juu ya taarifa hiyo. Kutoka Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Vijana wanaathirika na biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya, na vijana hawa ndio nguvu kazi ya taifa. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali. Jumla ya watuhumiwa 23 tumewakamata na kesi zao ziko hatua mbalimbali. Dawa za kulevya ni changamoto kwa vijana wetu kufanya uhalifu wa makosa mengine. Ili waweze kupata dawa hizo, wanatenda uhalifu wa wizi na uvunjaji, hatimaye wanauza mali za wizi kujipatia fedha kwa ajili ya kununua dawa za kulevya. Wanapotumia dawa hizi za kulevya hupelekea kufanya uhalifu mbalimbali ikiwemo vitendo vya ukatili, kubaka na kulawiti. Watuhumiwa 7 tumewakamata wakiwa na gongo au pombe haramu kiasi cha lita 920 na mitambo 11 ya kutengenezea pombe hiyo. Bangi zaidi ya misokoto 1000 yenye uzito wa kilo takriban kilo 9. Na niombe wananchi kwa ujumla, ikiwemo viongozi wa dini, viongozi wa kimila, endeleeni kutoa ushirikiano ikiwemo kuwafichua wahalifu na uhalifu. Asanteni sana.